Kombe la Dunia la mwaka 2018 limetawaliwa na siasa za hapa na pale. Kwanza ilikuwa kwenye mchezo wa hatua ya makundi kati ya Uswisi na Serbia, ambapo Uswisi walishinda kwa mabao 2-1. Wafungaji wa mabao ya Uswisi, Xherdan Shaqiri na Granit Xhaka, walionyesha alama za siasa baada ya mchezo ule, kwa maana wakati wakishangilia mabao yao, kwa maana walionyesha ishara ya tai mwenye vichwa viwili ambaye ni alama ya ukombozi wa watu wa Albania wenye asili ya Kosovo ambao wako ndani ya Serbia. Kwa hiyo baada ya kuifunga Serbia ikawa kama nafasi yao ya kuonesha hasira zao kwa taifa la Serbia. Lakini baada ya hapo siasa nyingine zikajitokeza kwenye mchezo wa robo fainali kati ya wenyeji Urusi dhidi ya Croatia, ambapo mfungaji wa bao la pili la Croatia, Domagoj Vida, baada ya mchezo ule alitengeneza video fupi na kupost kwenye ukurasa wake wa mitandao wa kijamii na kuandika kwamba ushindi ule ni maalum kwa ajili ya Ukraine. Utakumbuka Ukraine ni taifa lilokuwa ndani ya Urusi kabla ya kuvunjika kwa jumuiya ya Kisovieti na wao kujitangazia uhuru. Lakini licha ya kuwa huru, wamekuwa wakiwa na mzozo wa hapa na pale na Urusi, wakilalamika kwamba Urusi inatumia ubabe kwenye baadhi ya mambo kuhusiana na mambo ya kiusiasa na uhusiano. Lakini siasa kubwa kuliko zote inatarajiwa kufanyika hapo kesho katika uwanja huu hapa. Huu ni uwanja wa St Petersburg hapa Urusi, uwanja ambao utatumika kwa mchezo wa nusu fainali kati ya Ufaransa na Ubelgiji. Mataifa haya yana historia ndefu sana katika mizozano na migongano katika mambo mbalimbali. Kubwa kuliko yote ulikuwa ni mgongano wa kuigombania Afrika, kuigombania Kongo kwenye miaka ya mwishoni mwishoni ya karne ya 19, miaka ya 1880. Wakati huo Ubelgiji ikiwa chini ya Mfalme Leopold wa pili na Ufaransa zilikuwa zikiwania bonde la mto Kongo katika maeneo ambayo leo hii ni nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi ya Jamhuri ya Kongo ama Congo Brazzaville, Gabon pamoja na Jamhuri ya Afrika ya Kati. Malumbano haya yakapelekea mkutano mkuu ulioitwa mkutano wa Berlin, ambao huu ndio mkutano ulioigawa Afrika na ukatoka na maazimio mengi, mojawapo kwamba Kongo ambayo sasa hivi ndio Congo Brazzaville au Jamhuri ya Kongo iwe chini ya Ufaransa na ikaitwa French Congo, ambayo kwa wakati ule ilikuwa ikijumuisha hiyo Kongo ya Brazzaville ya sasa, Jamhuri ya Kati pamoja na nchi ya Gabon, na Ubelgiji ikapewa eneo ambalo hii ndio Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mataifa haya mawili yalitenganishwa na mto Kongo. Mwaka 2018, miaka mingi baadaye, mataifa haya yanakutana tena katika ardhi ya Urusi. Safari hii sio kuwania Afrika bali kuwania utawala wa dunia katika soka. Katika nusu fainali ya Kombe la Dunia la mwaka 2018 inayofanyika katika uwanja ambao pembeni yake kuna mto mkubwa sana, mto wa Slomenka, mto ambao unatengeneza kumbukumbu ya mto Kongo, mto uliotenganisha mataifa haya wakati wakiwania bonde la mto Kongo. Kongo waliogombania wakati ule na wenyewe inahusika kwa kiasi kikubwa sana katika mchezo huu, kwa maana kwamba timu zote mbili, mataifa yote mawili yana wachezaji wenye asili ya Kongo. Ndani ya kikosi cha Ufaransa kuna wakina Steve Mandanda ambao ni wa kutoka Kongo, na katika kikosi cha Ubelgiji kuna wakina Vincent Kompany, wakina Romelu Lukaku na wenyewe wana asili ya Kongo. Kongo iliyogombanisha, Kongo ipo katikati yao safari hii, lakini vita yao inafanyika mbali kidogo, Urusi. Nani ataibuka mshindi safari hii? Kwa sababu safari hii hakuna kugawana, ni mmoja anachukua kila kitu. Je, Ufaransa atachukua kila kitu au Kongo atachukua kila kitu? Ni swala na kusubiri na kuona katika mchezo huu wa kihistoria unaokutanisha mataifa haya ambayo hajawahi kutana katika hatua hii ya nusu fainali ya Kombe la Dunia. Ufaransa wakiwania kushinda ubingwa kwa mara ya pili baada ya kuwa walishinda mwaka 1998, lakini Ubelgiji wakiwania kushinda ubingwa wa dunia kwa mara ya kwanza. Ni Ufaransa, ni Ubelgiji? Tusubiri na tuone kitakachotokea hapo kesho.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.